Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Sisi tunasema update guarantee na tunakupa taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi hapa kwetu nchini Tanzania ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans watakwenda kumenyana kesho na Simba Sport ambaye alimaliza msimu akiwa nafasi ya pili. Ni pale pale Lupaso saa 1 kamili za usiku. Nani ataibuka na Community Shield hapo kesho? Niko na Halidi Chukuchuku, mchambuzi wa soka, lakini pia ni yule mtu wa za ndani kabisa. Kama ushawahi kusikia zile za ndani, pia Chukuchuku pia anaye anazo. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo wa hapo kesho. Mambo vipi bwana?
Mambo safi.
Uko poa?
Niko sawa sawa.
Mzima?
Niko vizuri.
Hata mimi naona.
Yeah, of course.
Hivi niko vizuri kweli?
Sura yako tu inaonekana uko vizuri.
Eh, bana, kubwa zaidi ni kuelekea hapo kesho mchezo wa dabi Yanga na Simba.
Sure.
Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza kabla ya kuwa mchezo wa namna gani, niondoe ile dhana ya kuna kawaida yani before game nje ya uwanja kuna timu huwa mnasema kuelekea kwenye hii mechi timu fulani ni favorite na timu fulani ni underdog. Kwa mfano leo hii Simba akicheza labda na Biashara United, Mbeya City, on paper tunasema Simba is favorite na Biashara ni underdog, lakini inapokuja game ya Simba na Yanga hapa mara nyingi inakuwa hakuna underdog. Huu ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili kubwa kutokea kusini mwa jangwa la Sahara. Ukiondoa michezo labda ya South Africa, Kaizer Chiefs, Mamelodi, Zesco pale ukienda pale Zambia, Zesco, Red Arrows, Zanaco, lakini unapokuja kwenye ukanda wa CECAFA, TP Mazembe, AS Vita, Simba, Yanga, FC Leopard, Gor Mahia, KCCA, Vipers na timu zingine. Kwa hiyo unapokuja huu mchezo sasa ni mchezo unakutanisha timu mbili kubwa kutokea Tanzania. Kwa hiyo hakuna underdog kwenye huu mchezo.
Kutokana na sajili ambazo zimefanyika kwa Young Africans lakini pia kwa Simba Sport, kiufundi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mzuri kutokana na maingizo ya wachezaji wapya, lakini pia kitu ambacho kitafanya mchezo uwe mzuri zaidi ni revenge. Unajua last season Simba hawakuwa na msimu mzuri eh? Kiasi cha kwamba alama pekee ambazo walizipata kwa Yanga kwenye ligi zilikuwa ni mbili, kwa maana ya sare, lakini kwenye mchezo wa semifinal wa Azam Federation Cup Simba walipoteza, lakini pia kwenye Community Shield kama ya kesho pia Simba walipoteza. Kwa hiyo Simba watakwenda kwenye uwanja wakiwa wanataka kulipiza kisasi kile ambacho kimetokea wa season, lakini Yanga watakwenda kwenye dimba la Mkapa wakitaka kuendelea na ile consistency ya kumfunga Simba. Kwa hiyo kwa hapo mchezo utakuwa mzuri, lakini sehemu ambayo itanivutia zaidi ni eneo la midfielder. Nikiangalia viungo wa Simba kwa maana ya Mzamiru Yassin, Jonas Mkude, Sadio Kanouté na kina Okwa, lakini pia upande wa Yanga Gael Bigirimana, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Faisal Salum, Sure Boy. Mchezo utaamuliwa kwenye eneo la midfield. Wachezaji ambao wako kwenye hayo maeneo ni wachezaji ambao wa daraja la juu kiasi cha kwamba watafanya mchezo uwe mzuri, na nadhani timu yote ambayo itaamka vizuri, wachezaji wake ambao wataamka vizuri, watakuwa na commitment bora kwenye eneo la uwanja, basi naona hao ndo watakwenda kushinda huo mchezo.
Utakuwa ni mchezo wa revenge. Huyu akitaka kubakiza alichokichukua, huyu mwingine akitaka kumnyang'anya mwenzake alichochukua. Kuna zile bato za namba. Aziz Ki, Mohamed Ouattara, sijui Fiston Mayele, Huku kuna Inonga Baka.
Inonga Baka.
Wachezaji kwa mfano Fiston Mayele na Inonga Baka, wachezaji ambao wamecheza karibia dabi tatu na wameweza kubato vizuri katika mechi zote hizo, Inonga akionekana ndo amemuwini Fiston Mayele. Unadhani Fiston Mayele anatakiwa kufanya kitu gani kesho endapo ataanza kwenye first 11 aweze kumwin Henock Inonga Baka?
Sijui unamaanisha nini ukisema kumwin. Unajua when a player yuko kwenye kiwanja unaweza ukafanikiwa kummark man to man ukawin. Fiston hajafunga goal lakini movement zake hazijaidhuru timu yako, hapo ndo nasema umefanikiwa. Lakini kama movement zake zimeweza kuwaondoa nyinyi kwenye system, kama mlikuwa mnakaa wawili kwenye system, Fiston akaja kuvunja ile system yenu na mtu mwingine wa Yanga akafunga, tafsiri yake mmefeli. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama unakumbuka Mwanza, Faisal alifunga nje ya box, alifunga nje ya box kwa sababu ya movement za Fiston Mayele. Lakini pia kwenye ngao ya jamii ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwenye ile 1v1 Inonga aliwini kummark Mayele, lakini inapokuja kwenye structure as a team system, Fiston alifaulu kwa sababu timu ilikuwa inaweza kupata matokeo.
Ukiangalia pia kwenye michezo miwili iliyopita kwenye mchezo wa Simba na kwenye mchezo wa Yanga. Kwa hiyo hapo nimemaanisha michezo miwili. Yanga wakati wanacheza na Vipers walionekana wako down sana, lakini Simba wakati wanacheza na St George walionekana kuwa chap, yani walikuwa wakishavuka tu ule mstari wa katikati unaonana na Okwa huku unakutana na yule aliyechukua kiatu huku kuna Peter Banda, yani kama wanakimbizana fulani. Unadhani Young Africans kwenye mchezo uliopita kitu gani walifeli zaidi ambacho wanatakiwa kukifanyia marekebisho kwenye mchezo wa kesho?
Oh, failure ya kwanza ya Mwalimu Nabi kwenye game dhidi ya Vipers ni selection ya kikosi. Alikuwa anaamini kwenye kikosi chake ambacho kilimaliza msimu. Kina Dennis Nkane walianza humo, lakini kina Farid Musa. Farid Musa alikuwa na kiwango kizuri sana kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Lakini ukiangalia kile kikosi kulikuwa kuna utofauti wa kikosi ambacho kilianza na kikosi ambacho kilicheza kipindi cha pili.
Kipindi cha pili
Yes. Licha ya kuwa vipindi vyote waliruhusu bao, lakini ukiangalia kwenye kikosi cha ambacho kilianza, goli ambao walifungwa Yanga, it was a system. Wamefanya mistake, Vipers walifanya high pressing, wakamark Juma Shabani back pass, Milton akachukua mpira kwa Sentamu, Sentamu akapiga through pass kwa Milton, akafunga kabisa. Kwa hiyo ukiangalia goli la kwanza walifungwa kama ni system, lakini goli la pili it was a mistake ya goalkeeper, eneo gani asimame na nani alitakiwa asimame kwenye nguzo kipindi kona inapigwa, lakini Yanga walisimama pasipokuwa na mtu kwenye nguzo. Kama mwalimu atafanya machaguzi sahihi, ukilinganisha na machaguzi ambayo alichagua kwenye mchezo dhidi ya Vipers ya kipindi cha kwanza, basi naona Yanga ambao watakuwa better sana kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kilimwangusha Nabi ni selection of players ambao watakwenda kuanza kwenye kikosi. Kwa kama kesho ataamka vizuri akafanya selection sahihi, naona Yanga kufanya vizuri.
Kwenye selection hapo ya kikosi umezungumzia kikosi cha kwanza, unadhani alitakiwa aingie nani na nani asingetakiwa kuanza ili Young Africans iwe na perform nzuri? Kwa sababu wakati tumepiga story mbili tatu kwenye baadhi ya magroups ya sports, watu wanazungumza wanasema kwamba Young Africans wanatakiwa, kuna kikosi ambacho kilikuwepo msimu uliopita, kimechukua ligi kuu, kimechukua ngao ya hisani, kimechukua na Azam Sports Federation Cup. Hicho kikosi hakijavurugwa, bado kipo. Kikubwa zaidi ni wameongezwa tu baadhi ya wachezaji. Nabi kesho anaweza akaanza na kile kikosi, lakini kwa statement yako unaona kwamba akianza na kile kikosi Nabi ana fail.
Yes. Walimu wazuri duniani leo hii tunamwongelea Pep Guardiola as a best coach, tunamwongelea Jurgen Klopp kama ni kocha mzuri, Thomas Tuchel kama kocha mzuri. Hawa walimu wote kama unaangalia wakienda kwenye misimu wakirudi wanakuja na system either watakuwa na maingizo mapya, wata change the whole system kwa ajili ya kumeet wachezaji ambao wameingia. Nabi la season kweli ameshinda mataji yote matatu, lakini kama uliangalia kushinda kwa Yanga mataji kulipelekea kuanguka kwa Simba. Yaani anguko la Simba ndio likawa catalyst la Yanga kufanya vizuri. Sio kwamba Yanga walikuwa too best, yani walikuwa wana kikosi kizuri. No, Simba walikuwa wako vibaya na vilabu vingine vilikuwa vibaya. Yanga wakatake advantage, waka rise up, wakaweza kuchukua mataji. Lakini simaanishi kwamba wachezaji ambao walichukua mataji walikuwa ni wachezaji wabaya. Yanga walikuwa na quality players, ndio maana waliamua waliweza kushinda mataji. Kitendo cha wao kwenda sokoni kwenda kumnunua Aziz Ki, nadhani wewe mwenyewe ni mmoja wa watu ambao wanafahamu namna ambavyo Aziz Ki aliteka soko la mpira wa Tanzania kipindi cha usajili. Simba walikuwa wanamtaja, Yanga pia walikuwa wanamtaja. Ona hiyo quality inavyogombaniwa. Leo hii umetumia labda USD 200,000 250,000 kwenda kumchukua Aziz Ki, alafu itakuwa ni surprise, itakuwa ni kitu cha ajabu kumnunua mchezaji kwa dola 200,000 alafu muone kwenye bench kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Simba. Itakuwa ni matumizi mabaya ya fedha. Same to Gael Bigirimana, profile ya Gael, unamchukua labda kwa USD labda 200, 200,000, leo hii unakuja unamweka kwenye bench, ni matumizi mabaya ya pesa. For me, Nkane bado ana vitu vya kujifunza kutoka kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia Dickson Ambundo ana vitu bado vya kujifunza. Lakini sio kwamba nawabeza hawa wachezaji wa Tanzania, no. Lengo la unapocheza na wachezaji ambao ni best player ambao tayari wamesha deliver, wamesha prove kwamba ni wachezaji bora. Tafsiri yake hawa wa kwetu wanatakiwa wajifunze vile ambavyo wanaona wanaweza kuvikopi kutoka kwa Kwa muktadha huo nawaona kina Aziz Ki, namuona labda Gael kwanza kwenye mchezo kesho, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji wachezaji ambao tayari wana experience na wana exposure kubwa.
Licha ya Simba Sport kuondoka na ushindi wa goli 2 dhidi ya St George, kuna vitu walikuwa waligawana vipindi of course na St George. Kuna 15 za mwanzo Simba walikuwa kama chini, wakaja waka raise, lakini kuna muda tena Simba wanakuwa down pia wanakuja ku raise. Licha ya kuondoka na goli 2, kulikuwa kuna changamoto.
Before ku mention challenge ambazo zimewakuta Simba kwenye ile game, lakini pia tuwape pongezi St George. Mimi nawajua wa Ethiopia. Wa Ethiopia they like to play. Yaani principle yao ni kama Wazanzibari. Tufunge. Lakini watu wataenjoy mpira. Watacheza football. Yaani ndo nature ya mpira wao. Ndo falsafa ya mpira wa Ethiopia. Watu wanapenda kucheza. Kupenda kucheza kwao ni starehe. Ukienda Zanzibar watakwambia si mpira sio tu mabao. Tunacheza, tuna enjoy. Pasi, yes, pasi 10, 20, 30 kawaida. Hivyo ndio watu wa St. George wa Ethiopia wanavyocheza. Kwa hiyo nilitegemea kuona kile ambacho nilikiona siku ile kwa Mkapa, kwa sababu watu wa Ethiopia wanapenda kucheza, utawafunga lakini kwenye kupossess wanaweza wakakuzidi. Na kweli kama uliangalia kwenye game na Simba, sikumbuki takwimu, lakini ukiangalia kwenye possession ya kawaida walikuwa wana possess kuliko Simba na ambavyo wanacheza. Kwa hiyo kuja kwenye challenge ambayo Simba walikuwa nazo, kwanza ni maingizo mapya. Wachezaji lazima wawe na chemistry. Leo hii Mohamed Ouattara lazima ajue movement za Inonga Baka. Kipindi Baka anapiga step kwenda hatua 2 5 5 mbele, yeye anatakiwa wapi akae. Hiyo vice versa is true kwamba kipindi Ouattara anapiga stepping, Baka anatakiwa wapi abaki. Lakini pia kwenye eneo la midfielder kina Okwa, pia Okwa hajajua movement za Sadio Kanouté, lakini pia labda mtu kama Dejan pia hajajua movement za Chama. So mwalimu kwenye hii wiki moja hii hapa mazoezi kwa Bunju, nadhani ameshaona sasa nani na nani wanaweza kumatch na kuweza kumpa kitu kwenye huo mchezo. Kwa kitu ambacho kiliwafanya wapate changamoto kwenye ule mchezo ni chemistry kati ya mchezaji na mchezaji.
Leo wakati tuko kwenye press, kocha Nabi aliulizwa swali katika mechi mbili Sports Federation, mechi ya mwisho na hii ya juzi alivyocheza mechi ya kirafiki. Goalkeeper Djigui Diarra aliruhusu magoli 5, 3 akifungwa na Abdul Suleiman Sopu, 2 akifungwa na Vipers. Hii inamaanisha kwamba katika defense line ya Young Africans bado kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Ni kuongeza mchezaji katika back line au ni kumfanya Djigui Diarra kama vile ana fatigue apewe mechi mtu mwingine?
Najibu.